Mchekeshaji wa nchini Kenya Eric Omondi amerejea tena kupitia peji yake ya Instagram kuelezea kwa nini wasanii wa Kenya hawafanyi vizuri ama hawako powerful ukilinganisha na wasanii wa Tanzania. Kwa kuweka hii hapa ni screenshot ambayo iliwekwa bila shaka na hawa jamaa wa Nairobi Gospel Club, ambapo walikuwa wametoa orodha ya wasanii 10 ambao wanasikilizwa zaidi au kutazamwa zaidi katika YouTube nchini Kenya mwaka huu 2022. Kabla ya kusema kile ambacho amekiandika, ni kusomee waliopo hapa. Nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz, ya pili Rayvanny, tatu Mbosso, nne Harmonize, tano Zuchu, sita Bahati, saba Otile Brown, nane Willy Paul, tisa Sauti Sol, alafu 10 Shiro wa GP. Ukiangalia hapa top 5 yote ni wasanii wa Tanzania. Sasa katika caption akawa ameandika hivi: top 5 ya wanamuziki wanaosikilizwa zaidi Kenya ni wa Tanzania. Ngoja nieleze kwa nini. Kuna baadhi ya vitu wanavyovifanya ambavyo sisi hatuvifanyi. Kaeni chini na msikilize. Showbiz, showbiz, showbiz. Burudani au muziki sio tu kuhusu muziki, ni kuhusu mtindo wa maisha yako. Unaenda wapi, una mahusiano na nani, unavaaje? Angalia maisha ya watu hawa. Harmonize alitengeneza kelele kwa miezi mitatu yote kwa kumwomba tu Kajala amrudie. Diamond ananunua Rolls Royce, anaenda kwenye ziara na kuahidi kununua ndege yake binafsi, na wiki mbili baadaye anakuja Kenya na ndege binafsi. Showbiz, showbiz. Wanamuziki wa Kenya wanaboa na hii haitawafikisha sehemu. Hiki ndicho ambacho Eric amekiandika. Kuna huyu hapa mrembo nchini Uganda, Sheila Gashumba, ni mtu maarufu sana, ameandika all facts in your caption. Showbiz is a real business and unfortunately people enjoy to watch all the drama and showbiz. Boring doesn't get you anywhere in this industry. Kwa anasema ni kweli kabisa, showbiz ni biashara halisi na bahati mbaya watu wanafurahia zaidi kuangalia hizi drama na showbiz. Kuboa hakuwezi kukufikisha popote katika industry hii. Tukija huku chini, Liza Classic Producer ameandika facts. Naona Khaligraph Jones hapa ameandika, wewe mwenye unapiga showbiz unanunua Rolls Royce yako siku gani? Sababu mbona showbiz haiambatani na quality ya life, ama showbiz ni ya kufurahisha tu watu? Kwa hiyo Khaligraph kamchana Eric Omondi. Kuna mtu mmoja anaitwa Official Roy Modo Kenya amesema, lakini mbona una complain na pia we unaona tu hakuna top 5 Kenyan, ama unaona jina yako hapo mkuu? Khaligraph akamjibu, nimeuliza swali sija complain, wacha kufikiria kila mtu amekasirika. Eric Omondi akaja kumjibu Khaligraph hapa chini, bro, show business is a business. Khaligraph akarejea tena kumjibu Eric, sikatai, lakini mbona haujakafunga bado na vile umejirushanga kwa matope etc. I'm sure what you can fathom in how some people can achieve success purely from talent, but wewe unang'ang'ana hivyo vyote and still can't live up. The idea is to work smart, not hard. Unajiumiza bure na hizo stunts zako na tunazidi kukucheka tu, style up. Kwa hiyo hapa Khaligraph anachomwambia Eric Omondi ni kwamba Eric amekuwa akifanya vitu vingi sana vya kuongelewa stunts, lakini anahisi kwamba pamoja na hivyo vyote hamuoni kama Eric ni mtu aliyefanikiwa, ana maisha mazuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anamchallenge kwamba unang'ang'ana, unatumia nguvu nyingi sana, unaongelewa, lakini hela hauna. Nadhani point ya Khaligraph ndio hiyo. Huku Eric akaja kumjibu, buda, mimi nilikafunga kitambo sana, tuongee from September ndio utaelewa kukafunga ni nini. Wewe Wakenya tusaidiane hapa jamani. Kukafunga maana yake nini? Naona kama hii ni slang ya huko, au ni kupata pesa au ni nini? Khaligraph akaja kumjibu tena Eric Omondi, tunaweza pia ongea from sahi bro, kwa nini tungoje September? What is going to happen in September? Utaenda kutudanganya umenunua nyumba ingine Karen. Shut up. Nilikuambia nikiingia kwa hii debate hautapata amani. Yes, naona hapa Khaligraph kaamua kudili na Eric Omondi. Huku chini naona bado jibu la Eric halipo. Okay, sawa. Twende kwa comment ya Bien. Amemwambia another opportunity to talk ish. I knew you can't miss this. Everything about this country is wrong. Governance, education, corruption, lakini wasanii ndio mtaingilia. Take that advice and shove it up your what groundbreaking things are you doing? Mark my words, we will rise and continue to rise. Kwa hiyo hapa Bien anachomwambia tu kwamba sasa hivi hapa Eric Omondi ametumia fursa hii kuongea ujinga kwamba hawezi kukosa chochote, na ameeleza kuhusiana na kwamba Vitu vingi katika nchi ya Kenya haviko sawa, utawala, elimu, rushwa na vitu kama hivyo. Lakini anamwambia kwamba wewe ni kitu gani ambacho ama vikubwa ambavyo umevifanya vya kututisha, na kumwambia kwamba watainuka tena na wataendelea kuinuka. Eric Omondi amemjibu hapa Bien, bro, I'm in parliament fighting for your evil. What do you mean what groundbreaking thing I have done? Your problem is you don't want this conversation because you want to continue enjoy your position of success alone. Kwa hiyo anachomwambia kwamba yuko bungeni akiwapambania, na kwamba anapomuuliza kwamba ni kitu gani cha ajabu amekifanya anamaanisha nini, anamwambia kwamba tatizo lako wewe Bien, upendi haya mazungumzo au mjadala huu kwa sababu unataka kuendelea kufurahia nafasi yako ya mafanikio peke yako. Yaani anamuona kama Bien ni binafsi kwamba anataka afanikiwe yeye zaidi na sio kuwapa wengine njia nzuri za kufanikiwa kama ambavyo yeye amefanikiwa. Bien akamjibu tena hapa, it's not your job to fight for me. I'm going to the ballot to do that. Khaligraph anauliza Rolls Royce yako iko wapi? Ama State House iko wapi tukuje? Kenya's problem are many but wasanii are not one of them. Kwa anamwambia tu kwamba sio kazi yake yeye Eric Omondi kumpigania Bien na wengine. Atafanya hivyo kwa kwenda kupiga kura. Na akamwambia vile vile hiyo kwamba matatizo ya Kenya ni mengi na kwamba wasanii sio sehemu yake. Naona hapa comments nyingine ni mtu necessary anasema hiyo discussion bado itakuwa 2 in 2030, so see we relax and let God engineer us. Then nisome comments za watu mbalimbali ambao sio maarufu sana. Edson ni Mtanzania, wanasema showbiz plus good music. So what is good music? Why Tanzanians? Well, Tanzanian artists have mastered the art of composing Swahili music well written. Not good in English, okay, not a problem. Nigerians are not good in English, but they focused on melodies, come up with something interesting now that you can teach. Kenyan music has to be fused, mixed it up. If you can't write songs, well, pay someone to come up with that, change producers, get new sound. End of the day, it is entertainment. Kwa hiyo yeye anachowapa ushauri Edson ni kwamba wasanii wa Tanzania wamefanikiwa zaidi kutengeneza nyimbo ama kuandika nyimbo za Kiswahili kilichoandikwa vizuri. Kiswahili, Kiingereza sio watu wanaokijua sana ama bora sana, na akasema wa Nigeria vile vile Kiingereza sio kwamba wako vizuri sana, lakini wamejikita kutengeneza melody nzuri. Kwa hiyo anachowaambia ni kwamba hivi ni vitu ambavyo havifundishiki. Muziki wa Kenya unatakiwa uchanganywe, uchanganyike, na kwamba kama hawezi kuandika mashairi mazuri, walipe watu kufanya hivyo, badilishe watayarishaji wa muziki na vile vile kupata sound mpya. Huyu anasema big artists in Kenya should be flexible, sing all kind of songs according to trends, otherwise this will continue. Diamond even learned English so that he can go international. We have good artists but not flexible ones. Huyu ni Mkenya anasema kwamba wasanii wa Kenya waweze kubadilika badilika vile vile kuendana na trend, na kwamba Diamond amejifunza Kiingereza, naona sasa hivi anakokwenda. Kenya, everyone sings. We don't have artists anymore. We just have jokers and attention seekers. Very boring indeed. Unaona huyu amesema hivyo, ameponda. Uzuri, I'm not among the viewers wa hizo bongo nyi huview. Okay? You have a point. Huyu amempa support. You know why the Bahatis are number one in Kenya? Because they know how to chase clout. Showbiz, showbiz, showbiz. Kwamba the Bahati unajua kweli wanakinukisha hawa. I agree with you on this one. All they do is chase clout for nothing. Why are they damn mad that Baba brought in Diamond to perform, yet they say they don't want to be associated with political rallies because they are simply protecting their brands? They bring too little on the table that we have no reason to stream them for. So huyu anawaambia kwamba anakubaliana na hili na kwamba kwa nini wanakasirika kuona kwamba Raila Odinga amemleta Diamond kutumbuiza wakati wao walikataa kutojihusisha na mikutano ya kisiasa kwa sababu wanalinda brands zao. Na vile vile ni kwamba wanaleta vitu ambavyo sio vikubwa mezani, kwa hiyo hawana sababu ya kusikiliza ama kutazama nyimbo zao. Hatupendi kuambia ukweli, Miss Kithinji anasema hivyo. Content is king, it's all in the content, not the lifestyle bro. Huyu kamwambia hivyo. Sasa hao pia wakuwe na private jets. Huyu kasema hivyo. Makes sense for real. Tell them, pull your socks up and you're complaining when you see Diamond. Hata wewe umeona Eriko. Ningependa kujua showbiz ya Mbosso sana.
Waambie ukweli, huyo anasema hivyo. President preach, watu wanamsupport hapa showbiz. If it is important in music industry, not only Africa but also abroad. Kwa hiyo umeona mjadala huu ulivyokuwa. Nataka nikuulize wewe mwana SNS, kile ambacho Eric Omondi amekisema hapa, mtazamo wako ni upi? Na unakubaliana na maoni yake kuhusiana na wasanii wa Tanzania kuwa na, unajua, mbwembwe, vitu vingi wanavyovisema ama kujitapa ama vitu wanavyonunua, mahusiano ndio vinawafanya wao wakubwa zaidi nchini Kenya, na kwamba wasanii wa Kenya hawana maisha hayo. Na hii ningependa nisikie pia wana SNS wa Kenya, nyinyi mtazamo wenu ni upi? Unadhani Eric Omondi alichokiandika uko sahihi, na wasanii wa Kenya wafanyeje ili hiki ambacho Eric anakiona hawajafikia waweze kufikia? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.